Ikiwa ni siku 11 zimepita tangu kuanza kwa maandamano nchini Georgia, wananchi wameendelea kuipinga serikali juu ya kucheleweshwa kwa mchakato wa nchi hiyo kujiunga na Umoja wa Ulaya hadi mwaka 2028. Maandamano hayo yamejawa na ghasia na amani ikitoweka nchini humo, ambapo juhudi za polisi zinaendelea kuwatawanya waandamanaji kwa lengo la kurejesha amani kwa raia, huku mabomu ya machozi yakitumika kuhakikisha maandamano yanadhibitiwa. Msimamo wa serikali ya nchi hiyo ni kutaka kuendelea kwa mchakato wa kujiunga na Umoja wa Ulaya mnamo mwaka 2028, jambo ambalo ni kinyume cha matakwa ya wananchi wanaodai mchakato huo uendelee. Aidha, serikali kutofanyia kazi kwa wakati maoni ya wananchi, jambo pekee ambalo limeamuliwa na wananchi hao ni kuendeleza maandamano hadi pale watakaposikilizwa. Wananchi hao wamekuwa wakinyoshea kidole serikali iliyopo madarakani kwa kutowajibika ipasavyo katika kutatua changamoto zinazolikumba taifa hilo, huku watetezi wa haki za binadamu wakionyesha wasiwasi wa kuwepo vitendo vinavyoashiria uvunjifu wa haki hizo. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa X, rais wa nchi hiyo Salome Zurabishvili ametuma picha akiwa na rais mteule wa Marekani Donald Trump pamoja na Emmanuel Macron wa Ufaransa, huku akisema wamejadili kuhusiana na kile alichokiita ukandamizaji wa kutisha dhidi ya watu wa Georgia na kutaka mataifa yenye nguvu duniani kuingilia mgogoro huo. Zurabishvili ameongeza kuwa katika mazungumzo hayo wamejadili kuhusiana na uchaguzi uliofanyika katika taifa hilo na kutupia lawama chama cha waziri mkuu Irakli Kobakhidze kutofuata katiba ya nchi hiyo. Tangu kuanza mzozo juu ya mchakato huo hadi sasa ni siku 11 zimepita na serikali haitoi mustakabali wa nini kifanyike ili kurejesha hali ya amani na utulivu kurejea nchini humo. Mpaka sasa serikali ya nchi hiyo imesema taifa hilo litajiunga na Umoja wa Ulaya pasipo kushurutishwa na nchi nyingine. Iliyokusomea taarifa hii, langu jina ni Martin Sebastian, Sauti Digital.